For unboxing the law. Asante, amepanda jukwaa. Facebook na YouTube the box. Na ndugu yangu Aseka amefurahi sana. Na naona tu, na sasa anakata ile keki.
My brother FCPA Maina.
MC, Mwalimu, Bishop, try if I can remember. Interacted with some may not have heard. I run a small CBO called Maina. He's my younger brother, and when I told him about this event, he really wished to be a legal matter that requires support. He is committed that he's willing to give people to our pastors, and we run there to be the one about legal services, because we partner in what we do for the community. He has opened an office.
Nawaletea matangazo ana kwa ana.
Yenda khushinakho murire muri khushina isukuti. Khushinakho, khushinakho.
The research itself is on how do we bridge the knowledge gaps that are there with the church about the legal issues that the community the church serves faces from time to time. There are so many things that faces our community of faith and the larger community, especially issues of succession and inheritance, which are thorny issues in the society, but also issues like sexual violence are very common, gender-based violence are very common, and these are the issues that this research looked at, and particularly about the level of knowledge of our clergy and how best they can serve the community of faith within which they work.
Njia ambayo iliyofanya utafiti ambao uliofanya hapa ACK Diocese of Butere imeonyesha wazi kwamba kati ya mbinu ambazo itabidi kanisa itumie ili kutimiza utume wake wa upatanisho na utume wake wa haki, itabidi waanze kujifunza na kujielimisha na njia mbadala na sera ya njia mbadala za kutatua kesi, na pia kujiunga na idara ya mahakama na kujiunga na mawakili na kujiunga na mashirika mengine ambayo si ya kiserikali ili kuhakikisha wafuasi wote na wananchi wote wa hapa Butere wameanza kupata haki yao. Kanisa haiwezi kukaa mbali na watu, haiwezi kukaa mbali na mambo ya sera ya haki za kibinadamu. Na kwa hivyo utafiti ambao tumezindua leo utaipatia kanisa na diocese hii ya Butere njia kamili, njia mahususi ambayo itaweza kufuata ili kutimiza utume.
Na tumegundua kwamba tulivyokuwa tunafikiria ni kweli kwamba kuna watu wanateseka kwenye jamii, hasa mno wamama na watoto ambao hawana uwezo kufikia kwenye koti ama kwenye nafasi za kujieleza kule kwenye sheria zinapoelezewa, lakini wakatuambia kwamba wanateseka sana kwa sababu ni mengi ambayo wanapitia, na leo hata tumesikia ushuhuda kwa wachache ambao wameweza kutuelezea jinsi wameweza kuteseka, maana hawawezi kupata haki kwa sababu moja tu, hawajui ni nani watamkimbilia, hawajui ni nini watafanya. Wengine wanajua wameelekezwa, lakini hawana uwezo wa kugharamia yale maelekezo yote. Hivyo leo sisi kama kanisa tumejipa changamoto kupitia kwa uzinduzi wa utafiti huu kwamba tuko na jukumu la kuweza kwanza kuelewa mambo ya sheria na kuweza kuelekeza jamii inavyostahili. Tuna jukumu la kuhusika katika maisha ya jamii na mambo ya kisheria. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na uwezo wa kuwaeleza vizuri tunavyofundishwa kwa neno la Mungu kuhusu haki, maana hatuwezi ongea juu ya haki ya Mungu tusipoelewa Mambo haya ya sheria. Na tunashukuru sana leo hii tumeweza kuzindua utafiti huu, na sasa tuko na kazi ya kuanza kueleza na kutekeleza yale ambao yamezinduliwa kwenye utafiti huu.